Miongoni mwa chombo cha usafiri ambacho ni nafuu kumiliki ni baskeli. Naamini hii iko wazi. Lakini imekuwa tofauti kwa baskeli hii iliyotengenezwa kwa dhahabu, imezinduliwa nchini Uingereza. Unataka kujua bei yake? Basi nifuatilie hadi mwisho. Mimi ni Kadogo Ngetsa na hii ni Tekno Taarifa, na kama bado haujasubscribe basi fanya hivyo leo. Baiskeli hiyo imetengenezwa na kampuni ambayo hutengeza vitu vya kifahari inayotambulika kama Gold Gene. Baiskeli hiyo imetengenezwa kwa dhahabu kuanzia kwenye midenge na vyuma vyake vyote. Kiwango cha dhahabu inayotumiwa ni karati 24. Wataalamu wa kampuni hiyo ya Gold Gene wameweka dhahabu katika vyuma vyote vya baiskeli hiyo. Mnyororo na mfumo unaofanya baiskeli kwenda na kubadilisha gia vyote vimewekwa dhahabu. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kampuni hiyo, amedai baiskeli hiyo inaweza kuendeshwa kwenye barabara kama baiskeli nyingine. Lakini ikiwa utakuwa na bahati ya kumiliki baiskeli moja kama hiyo, basi itakubidi ununue kufuli kali sana la kuifunga baiskeli yako ikiwa hautakuwepo ambako umeiacha, kwa sababu bei ya baiskeli hiyo siyo ya mchezo mchezo, kwani inauzwa takriban pauni 250,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 33 za Kenya, sawa na shilingi milioni 743 za Tanzania. Kama utakuwa na chochote, comment hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.